Risasi eneo la Ngaratuko, Baringo ya Kaskazini hapo jana alasiri. Sammy Chemwetich mwenye umri wa miaka 32 aliuawa baada ya makabiliano kati ya polisi na majangili waliokuwa wakiwashambulia wenyeji wa eneo hilo. Kifo hiki kimeongeza hali ya taharuki huku haya yakijiri wiki mbili tu baada ya mauaji ya watu sita, wanne miongoni mwao wakiwa wa familia moja. Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo Julius Kiragu alithibitisha uvamizi huo na kusema kuwa polisi watafanya lolote ili kudhibiti hali ya usalama inayozidi kudorora kila kuchapo maeneo hayo. Mwili wa mwendazake umehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Baringo.
Wakiwa kwa patrol zao ndio wakakutana na our bandits na shootout ikatokea between our officers, the NPR and those bandits. Unfortunately, one member of the public alipigwa risasi ya mguu kwa thigh, ikatokea the other side of the other leg, akakimbizwa hospitali, lakini out of bleeding ameaga hospitali baada ya kufikishwa Marigat. Jina yake anaitwa Cyrus Chemwetich, is 32 years old, Tugen. So ameaga out of bleeding sababu alikuwa amepigwa risasi ya mapaja. Yeah. So saizi as we are talking, ako on the way akiletwa Kabarnet mortuary. Yeah. Lakini hakuna kitu iliibiwa, ile tu walikuwa kwa patrol wakakumbana na wale bandits kwa grazing fields. So nothing was stolen. Ni shootout ilitokea between the officers, the NPR and the bandits. Ndio unfortunately that one civilian akapatikana kwa crossfire na akaweza kuumia na akaaga baadaye kwa sababu ya kuvuja damu.
Tuangazie taarifa nyingine.